Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Buchumi.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji, niwasalimie wasikilizaji wote ambao wanatusikia kwa wakati huu.
Naam.
Niwaambie tu kwamba leo ni siku nyingine tena tumeweza kuonana katika kipindi chetu hiki.
Naam. Naam.
Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiviendeleza siku zote.
Mm.
Aha. Kwa maana hiyo kuanzia muda huu wanao nafasi ya kuweza zetu hizo za simu ambazo ni 0620 45 29 44 au 077777 73 74 96.
Eh. Mm. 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 Ndio.
Hizo ndo namba ambazo wanaweza kaendelea kutuma ujumbe mfupi, lakini mwisho wa siku ikija kufika muda basi tutasoma jumbe zenu, lakini pia baadaye mtapata nafasi ya kuweza pia kupiga simu moja kwa moja na kuuliza pia mnachotaka kukizungumzia au kuhusiana na mada hizi ambazo tutazizungumzia leo, lakini pia kuhusiana na mada ambazo tumekuwa tukizitoa hapo awali.
Mm. Mm. Sawa. Tumkaribishe pia tena msikilizaji. Zaidi ni kwamba kama tunasikilizana akiwa maeneo ya Panga Tupu Zanzibar, anatusikiliza vizuri, lakini kwa wale ambao wanapatikana nje ya viunga vya hapa nyumbani Zanzibar, tukiwa na maana tunasema vizuri na watu ambao wanaishi Tanga, Dar es Salaam, kwa wale ambao wanaishi maeneo ya Bagamoyo pia wakaribie zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kuna ndugu zetu kutoka Morogoro huko wamekuwa wakitusikiliza vizuri kupitia masafa haya ya 97.5 Bahari FM Radio. Karibuni sana, muda ni mzuri na kila kitu kimekaa vizuri, lakini pia tupo na JTV Online, kila kitu kimekaa vizuri. Hii ni Bahari FM Radio, mambo yanakwenda vizuri.
Ndiyo.
Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao, lakini hasa kupitia YouTube, kwa wale ambao wanafuatilia sana, naamini kipindi hichi moja kwa moja huwa kinaruka YouTube. Kwa mtu ambaye anasikiliza Bahari FM muda huu, lakini kama anaweza kumisi, anaweza kana shughuli mbalimbali za hapa na pale, hajui atapata wapi kukisikiliza na kukitizama pia, anaweza akaingia wanaita JTV Online, Jai Online TV.
Jai Online TV.
Basi mtu kama ataingia kule atapata kushuhudia vipindi mbalimbali, lakini pia mambo mengi ya kiburudani, siasa na nini, michezo, kila kitu kiko huko kikubwa.
Na matukio mbalimbali.
Na ndio maana nikasema kila kitu.
Kabisa.
Tukaribie sasa hapa Dr. Buchumi, leo tumekuja na elimu ya kuhusiana na nini?
Leo bana tutazungumzia mada mchanganyiko ambao kwanza tutazungumzia kuhusiana na tatizo la PID kwa sababu walio wengi wanaonekana kwamba bado hawajalifahamu hili kwa undani wake.
Mm. Ah.
Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na madhara ya kujichua kwa sababu pia bado inaonekana watu wanafahamu na wameweza kuelimika na wengi wamekuwa wakifika katika sehemu zetu za huduma, lakini walio wengi na kutokana na jumbe ambazo nazipokea mara nyingi, basi nimeona kwamba ni bora pia tuweze kulizungumzia ili waweze kufahamu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa, hili tuliweke sawa sasa, labda tulizungumzie vizuri kwa wale kama ndo kwanza wanafungua radio na hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Ndiyo.
Ni kwamba tupo na Dr. Buchumi hapa ndani. Msikilizaji wa Bahari FM Radio, endelea kusikiliza Bahari FM Radio, lakini pia chini ya JTV Online. Naamini mambo mengi zaidi utakwenda kuyashuhudia huko leo. Mada ambayo anakuja nayo hapa Dr. Buchumi ni tatizo la PID, lakini pia madhara ya kujichua kwa wanaume na wanawake pia, au ni wanaume peke yao?
Itakuwa kwa upande wa wanaume na wanawake. Kwa ujumla wao, kwa sababu wote wanafanya kitendo hicho.
Madhara kujichua. Si watu tunakuwa tunafahamiana tukiwa tunasema hivyo.
Kabisa.
Naamini kiwepesi zaidi ni kwamba mtu ambaye anajichua ni mtu ambaye anachukua sheria mkononi.
Kabisa.
Unajilaumu, unafanya hukumu.
Unajilaumu. Na ina majina mengi kweli kweli.
Ni kitendo cha kujilaumu. Lakini pia tofauti na kujilaumu, watu wanasema kupandisha bendera, kukwea mnazi kwa mkono mmoja.
Ndio, ndio. Kabisa.
Lakini sasa pia hapa kuna watu wanafanya hivi vitu hivyo kwa matumizi ya vitu vingine tofauti tofauti.
Wanatumia vitendea kazi vingine.
Na njia hizo kitaalamu, nakumbuka ulichei kuniambia kwamba Utatumia mafuta, utatumia losheni, utatumia chochote kile, lakini kama uko nje ya matumizi ya kukutana na jinsia mbili tofauti, na maana kana kwamba kati ya mwanamume na mwanamke, ina maana tayari hapa kuna madhara.
Ndiyo.
Ina maana njia ya kujichua si salama.
Kuna madhara ndani yake. Si salama kabisa, kwa sababu walio wengi wamekuwa wakijutia kitendo ambacho wamekuwa wakifanya huko utotoni.
Ya. Ndio.
Kwa sababu wakati ule wanapofanya kitendo kile wanaweza kaona kama wanapata raha, lakini baadaye wanapokuja kuingia sasa kwenye ndoa ndio wanapokuja kuja kwamba kumbe kile kitendo kilikuwa na madhara, kumbe kulikuwa na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na kitendo hicho. Mwisho wa siku sasa wanaanza kutafuta njia mbadala kuweza kutatua tatizo lenyewe, kwa sababu tayari wanakuwa wameshajua kwamba kumbe chanzo ni kitu fulani. Kwa maana hiyo ni wakaribishe tu wasikilizaji kwamba sasa tunaenda kuchambua kwa undani wake, tutapata kujua madhara yake na mwisho wa siku njia mbadala za kuweza kutumika ili kuweza kuepukana na kitendo hicho, kwa sababu walio wengi sana sana, nashukuru Mungu kwamba wananielewa na wananifahamu, na walio wengi pia wanaendelea na huduma za matibabu.
Kuna mwingine atakusikiliza daktari hapo, utasikia bwana daktari bwana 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 tukazungumza bwana, lakini mwisho wa siku ni kwamba kitendo hicho ni hatari zaidi.
Hatari tena kubwa sana.
Hatari zaidi. Na tunavyozungumza hivi, naamini hata kwa kupitia sauti yangu ambavyo nazungumza, watu wengi watakuwa wanafahamu kwamba tukisema hatari, ina maana ni hatari kwa kumaanisha kwamba unapofanya kitendo cha kujichua, kuchukua sheria mkononi, kujilaumu, kupanda mnazi kwa mkono mmoja, kupandisha bendera, ina maana tafsiri yake mwisho wa siku we baadaye utakuja kuwa unashindwa kila kitu.
Kabisa. Ndio kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tu nikukumbushe ikiwa ndo kwanza unafungulia redio yako kwamba unaweza ukanipata kupitia namba za simu ambayo ni 0620 45 29 44 na 0777 73 74 96. Hizo ndo namba ambazo kuanzia muda huu unao nafasi ya kuweza kutuma swali lolote ambalo linahusiana na mada hii au mada ambazo zimeshapita, kwa sababu huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo tukizungumzia kuhusiana na tatizo la PID. PID tunasema kwamba huwa ni maambukizi katika sehemu za via vya uzazi, na hilo neno PID lenyewe ni neno la Kiingereza au kitaalamu, lakini kirefu chake huwa ni pelvic inflammatory disease. Tatizo hili linaweza likasababishwa na maambukizi ambayo yanakuwa yanashambulia sehemu za viungo vya uzazi na mwisho wa siku huweza kusababisha kuzalishwa kwa uchafu katika sehemu za via vya uzazi. Lakini pia tunasema kwamba matatizo haya yanapokuwa yameathiri sehemu za mfumo wa uzazi zinaweza zikaleta madhara yafuatayo. Moja, tunasema kwamba inaweza ikasababisha kuziba kwa mirija ya uzazi, inaweza ikasababisha matatizo kwenye sehemu ya mayai ya uzazi, inaweza ikasababisha matatizo kwenye sehemu ya shingo ya kizazi, inaweza ikasababisha matatizo katika sehemu mbalimbali pia zikiwemo sehemu za mfuko wa kizazi chenyewe. Kwa maana hiyo, maambukizi haya yanaweza kasababishwa au yakawa na visababishi vifuatavyo. Moja, tunasema kwamba matatizo au magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasababisha kuwa na tatizo la PID au kuwa na maradhi haya katika sehemu za via vya uzazi. Kwa maana hiyo, tunasema kwamba unapokuwa unashiriki tendo na mtu ambaye si mke wako, ndio maana siku zote tunakuwa tunashauri kwamba haifai kuweza kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, kwa sababu inaweza kusababisha matatizo mengine ya kiafya ikiwemo hayo maambukizi kama ya gono, syphilis pamoja na trichomoniasis, kwa sababu yote hayo huwa yanaweza kuchangia kupelekea au kusababisha matatizo haya ya PID. Na tatizo hili au maambukizi haya yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kutokana na vyanzo vya kusababisha tatizo hili kuweza pia kuongezeka, ingawaje vingine vinaweza kuepukika. Kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kutokana na kutokea au kuwa na maambukizi haya katika sehemu za via vya uzazi. Moja kati ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwanza ni kuwa na tatizo la ugumba, yani infertility, kwamba mwanzo ulikuwa na uwezo wa kuzaa vizuri, lakini mwisho wa siku baadaye ukajikuta kwamba unashindwa kubeba ujauzito kwa sababu ya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na maambukizi katika sehemu za via vya uzazi. Na pia madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza endapo ukiwa na tatizo hili la PID ni kupata miwasho ya mara kwa mara. Kupata miwasho ya mara kwa mara katika sehemu nyeti ni miongoni mwa madhara mengine ambayo unaweza ukayapata. Lakini pia madhara mengine tunasema kwamba inaweza kusababisha michubuko au vidonda katika sehemu nyeti zenyewe. Lakini madhara mengine tunaweza tukasema kwamba inaweza ikasababisha au kuchochea uwepo wa tatizo la uvimbe katika sehemu ya mfuko wa kizazi au nje ya mfuko wa kizazi. Kwa maana kwamba yote haya yanao uwezo wa kusababisha tatizo hilo kutokezea. Kwa maana hiyo huwa tunashauri zaidi kwamba unapobaini kwamba umepata tatizo hili la PID, haitakiwi kudharau, unafaa kuweza kuona na daktari ili akusaidie njia ya kuweza kusolve tatizo lako. Kwamba unapohisi kwamba una tatizo hili, inafaa au inashauriwa kuweza kuonana na daktari ili akusaidie kuweza kuchanganua au kutibu tatizo lako, kwa sababu tatizo hili ukiweza kuliacha basi linaweza likaleta madhara mengine makubwa zaidi. Lakini pia tunasema kwamba wengine wamekuwa wakiuliza kwamba je, hili tatizo mbona limekuwa kama linajirejea mara kwa mara, kwamba mtu unaweza ukatumia dawa lakini bado unajikuta tatizo hili linajirejea mara kwa mara. Haya ni mambo ambayo yanaweza akachangia ama kusababisha tatizo hili kuendelea kuwepo mara kwa mara, kwamba unapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, basi ujue kwamba tatizo hili linaweza likachelewa kuisha kabisa kabisa. Lakini pia kwamba ni kwa wanandoa, unapobainika kwamba una tatizo kama hili la PID, basi hakikisha kwamba wewe na mume wako hakikisheni kwamba mnapata huduma au matibabu nyote kwa pamoja, kwa sababu tatizo hili tunasema pia kwamba ni tatizo au maradhi ambayo yanaambukiza, kwa maana kwamba unaweza ukajikuta kwamba umetumia dawa umepona, lakini unapokuja kukutana na mwenzio au mume wako, basi unaweza ukajikuta kwamba unapata maambukizi mengine mapya. Na kama nilivyosema kwamba tatizo hili ni tatizo ambalo linaambukiza, linaweza likatoka kumtoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo, endapo hutaweza kuchukua tahadhari ya mapema au tahadhari madhubuti, basi unaweza ukajikuta kwamba tatizo hilo linakurejea mara kwa mara, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba mbona kama huponi, lakini kumbe ni wewe mwenyewe umeshindwa kuweza kutumia dawa zako au kutumia dawa kwa pamoja wewe na mwenzio. Lakini pia kuna wengine wamekuwa wakiuliza kuhusiana na tatizo hili la PID kwamba je, lina uhusiano wowote wa kuweza kusababisha kwamba mwanamke ashindwe kuweza kupata ujauzito? Ukweli ni kwamba ndiyo, kwa sababu tatizo hili la PID huwa linasababisha kuzalishwa kwa uchafu, na uchafu ule wakati mwingine unaweza ukawa na athari pia hata kwa upande wa mbegu za uzazi za kiume zinapoingia sehemu ya ndani, kwa sababu zinapokutana na ule uchafu, basi wakati mwingine zile mbegu zinaweza zikafa njiani, au wakati mwingine zinaweza zikakaribia kufikia yai, lakini mwisho wa siku zikakosa uwezo kabisa kabisa. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba hicho ni chanzo pia cha kusababisha matatizo ya ugumba. Kwa maoni na ushauri, una uwezo wa kuendelea kutuma ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu ambazo ni 0620 45 29 44. Endelea kutuma ujumbe mfupi kupitia namba hizo, maana baadaye tutakuja kuzisoma kwa wale ambao tayari watakuwa wameshatuma jumbe zao. Lakini pia kuna hili tatizo lingine ambalo ni tatizo la kujichua, ambao walio wengi wamekuwa wakilipractice au kulifanya, ambavyo walio wengi pia wanakuwa wanashindwa kuweza kuliacha kutokana na kwamba tayari wanakuwa washakuwa addicted au wanaishakuwa watumwa wa kufanya kitendo hiki. Lakini nashukuru Mungu kwamba walio wengi basi wamekuwa wakifahamu madhara yake na namna bora ya kuweza.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.